Na kila wakati. Geukie mwenzako mwambie unafanana na Mungu. Geukie wa kulia na kushoto mwambie unafanana na Mungu. Mwambie leo nimeona pua ya Mungu. Mungu ni mwema na kila wakati. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama kuna form 1 amekosea. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu na unashika neno lake. Kama wampenda Yesu kofi moja. Nilijua tu. Tena form 6. Kama wampenda Yesu kofi mbili. Wanakuwa. Kama wampenda Yesu kofi moja. Kama wampenda Yesu kofi mbili. Kama wampenda Yesu na unashika neno lake. Kama wampenda Yesu simama juu. Haki na wazee hapa. Sasa unafahamu una wanafunzi wazee. Simameni kama wanajeshi. Kuna watu wamekaa. Uchawi unaanzaga hivyo hivyo. Kama wampenda Yesu kaa chini. Kama wampenda Yesu simama juu. Kama wampenda Yesu na unashika neno lake. Kama wampenda Yesu kaa juu. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa sababu tuko na vijana, hebu huyo wa kinanda akae pale kwenye kinanda. Kaa pale kwenye kinanda. Kuna wimbo mmoja naupenda sana unasema, nimetafakari habari zako nami nashindwa ku. Ngoja sasa. Ngoja kwaya watuongoze. Ngoja kwaya, ngoja kinanda ngoja. Sasa sikiliza kwanza. Ngoja, leo tuko hapa kushukuru. Tuko hapa kusema asante. Sasa tukiimba huu wimbo, nisipokuona una furaha, hauchezi hata kulia na kushoto unacheza cheza kidogo na kufukuza. Haya, twende.
Shida nikihubiri mkiwa mmesimama? Kuna shida yoyote? Si niko na vijana form 6, si mnaenda kwa jeshi muda sio mrefu? Kuna ndio na hapana, basi tumwachie Mungu. Basi naomba tuketi. YSS mapendo. Mapendo daima. Mapendo daima. YSS mafua. YSS mafua. Hiyo mwijui. YSS mafua. Mapendo, furaha, amani. YSS mafua. Mapendo. Tumekusanyika hapa mapema kumwambia Mungu asante. Kumwambia Mungu asante. Neno asante ni neno fupi sana, lakini ni neno lenye maana sana. Maana masomo yetu ya leo yametuambia furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Tuko hapa ndugu zangu kumwambia Mungu asante. Mungu aliyetuwezesha hawa ndugu zetu leo wanamwambia Mungu asante kwa miaka 6, kwa safari ya miaka 6 ya elimu ya sekondari. Kimsingi si kwamba wana akili sana au ni kwa nguvu zao wamefika hapa, ni Mungu tu aliyowawezesha. Uongo kweli ndugu zangu? Hebu mpigeni tena Mungu makofi. Mbali na kumwambia Mungu asante, leo tena tutawaambia wazazi wetu asante. Wazazi ambao kimsingi wametusaidia kuwaona hawa ndugu zetu kuwa hivi walivyo, ambapo ndani yake ya wazazi hapo kuna walezi, kuna masista, kuna walimu, kuna wale wazazi wetu waliotuzaa na wale wote walezi ambao wametufanya tuwe hivi tulivyo. Hebu tuwapigie makofi. Na hapo hapo katika kushukuru, tunawashukuru wao wenyewe form 6, kwa sababu haikuwa rahisi kulifikia lengo kuu. Kuna muda ilibidi uache usingizi, kuna muda ulisoma vitu haviingii, ukakrem, kesho vimetoka vyote ukarudia tena. Lakini basi Mungu amewafikisha leo. Nyie wenyewe pia tuwapongeze, mjipigie na makofi. Basi wanangu, anayeshukuru anaomba tena. Tumeona katika Injili wakoma 10, somo hili maarufu kabisa kwenye kushukuru. Wakoma 10 wanaponywa, mmoja tu ndo anarudi kusema asante. Mtu anayesema asante, sifa yake kubwa ni kutambua alichotendewa. Ukitambua ulichotendewa kwamba ilikuwa ni zawadi, sio haki yako, unarudi kusema asante. Mtu anakosa shukurani pale anapoona alichotendewa ilikuwa ni haki yake. Ndio maana wale 9 waliondoka hawakurudi, maana walikuwa Wayahudi, waliona ni kama haki yao kwa wao Wayahudi kutibiwa. Lakini huyu Msamaria mmoja anaona sio kitu cha kawaida. Mimi nile Msamaria hatuchangamani na Wayahudi, huyu Myahudi ananiponya, acha nirudi niseme asante. Anayesema asante, sifa yake kubwa, anatambua na anaheshimu kile alichotendewa. Ndio maana ni rahisi ukaweza kumpa mtu kitu kikubwa ukadhani yeye anathamini, wala asiseme asante kwa sababu hajatambua. Ndugu zangu wapendwa, leo asubuhi ambapo tunawapongeza hawa ndugu zetu, niwaombe wote, kila mmoja kwa nafasi yake atambue mkono wa Mungu kwenye maisha yake. Utambue kwamba Mungu amekutoa mbali, amekuleta mbali na atakufikisha mbali. Sasa kama hautatambua hilo, ni ngumu kupiga magoti na kumwambia Mungu asante. Anayesema asante ametambua kwamba kuna mkono wa Mungu umenifikisha hapa nilipo. Ndugu zangu, wako wengi waliokuwa na uwezo wa kusoma kuliko nyie, lakini hawajafika form 6. Wako wengi waliokuwa na akili kubwa kuliko nyie, hawajafika form 6. Lakini nyie ni nani amewafikisha form 6? Ndugu zangu, ni Mungu Baba amewafikisha wapi? Form 6. Tuko hapa kumwambia asante. Anayeshukuru anaomba tena. Tunaomba tena kwamba nyie ndugu zetu ambao mmemaliza sasa form 6, bado Tunasema mwisho wa baraza ni mwanzo wa nje. Turudie pamoja, mwisho wa baraza ni mwanzo wa nje. Baraza linapoishia usishangilie, ndo nje sasa inaanza, na nje ni kubwa sana. Kwa hiyo na nyinyi ndugu zangu, mwisho wa baraza, mwisho wa form 6 ndo mwanzo wa hatua nyingine kubwa zaidi huko mbele. Kumbe tunaposhukuru unamwambia tena Mungu nisaidie, na kushukuru kwa hatua hii na kuomba tena uwe nami kwa hatua inayofuata. Na hapa niongee kwanza kwa ajili ya nyie wanafunzi wote, hata wenzetu wanaenda kuwa wanachuo na nyie ambao bado mnasoma. Kumbuka haya, mnaposhukuru tunaomba tena muombe Mungu aendelee kuwabariki na Mungu atawabariki. Mko kwenye dunia ambayo ni tofauti kidogo na dunia ya zamani. Ili napenda kuwaambia wanafunzi tusijisahau. Tupo kwenye dunia ambayo ni tofauti kidogo na dunia ya zamani. Mapadri wenzangu watakuwa nakumbuka wazee wangu hawa ambao hata mimi ni mdogo kwao. Lakini dunia ya zamani kidogo, japo mimi sio wa zamani sana, lakini tulikuwa kwenye dunia ambayo ilikuwa ukishafaulu ukapata division 1, mtaa mzima unakusalimia. Tena ukapata ile single digit ndo tunakuona kama sakramenti. Ukipita tunakuinamia. Jamani, huyu mtoto ana wani ya 7. Na enzi hizo ilikuwa ni ngumu kupata wani ya 7. Utazisikia Maua Seminari, Uhuru Seminari, Ilboru, wapi. Ilikuwa ni kazi kidogo. Dunia hiyo ilikuwa mtu mwenye wani tayari anaonekana amefaulu. Sikilize kwa makini. Maisha tayari ameshamfungukia, ana division 1 huyu. Dunia yenu nyie ni ya tofauti kidogo. Ni dunia ambayo division 1 sio kitu tena, ziko nyingi. 1 ya 7 sio kitu tena, ziko nyingi rafiki yangu. Ni dunia ambayo inakuhitaji uwe na zaidi ya division. Sikilize kwa makini. Dunia yangu mimi, japo sio wa zamani sana, ilikuwa dunia kidogo nafuu. Napenda kusema kaka mfano, ilikuwa ni dunia ambayo ukipata 4 ya 26 au ya 27 au ya 28 una uhakika wa ajira ya walimu, askari, una uhakika. Ulikuwa ukipata 4 ya 26 rafiki yangu, una uhakika wa ajira ya walimu. 27 una uhakika wa ajira, 28 una uhakika wa ajira. Na ukifeli ukipata ya 30 nakwambia yani umeshindwa hata 4 ya ualimu. Lakini dunia yenu nyie ni dunia ambayo unaweza ukapata 1 ya 7 bado kuna kitu zaidi kinahitajika kwako. Kwenu wanafunzi, ni wasii leo, mimi baba yenu sina nguvu tena ya kuua simba. Nafahamu wimbo? Watoto wangu we, mimi baba yenu sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali ali uongo. Simba anafungwa na Yanga. Mungu ni mwema. Father, usilete mambo ya mpira kwenye misa. Shindwa. Nataka leo mkumbuke kwamba unaposoma ukafanikiwa ukapata division 1, ujue kwamba dunia sasa hivi inakuhitaji zaidi ya division 1. Dunia huko nje ina shida na wasomi wenye hofu ya Mungu. Narudia tena. Huko nje utawakuta wenye 1 ya 7 wako wengi, 1 ya 8 wako wengi, 1 ya 9 wako wengi. 1 utazikuta huko nje nyingi. Zamani ulikuwa ukipata 1 umemaliza maisha, yani umeshafanikiwa. Sasa hivi ukipata 1 bado haitoshi. Huko nje kuna shida ambayo tunakutamani wewe mwanafunzi, ukienda huko nje ukawe suluhisho kwa matatizo yaliyoko huko nje. Mwanadamu aliyefanikiwa ni yule aliyejua matatizo ya jamii akayatatua, anafanikiwa. Kwako form 6 tunawaombea na tunaamini kwa jinsi mlivyojiandaa mtafaulu vizuri. Narudia tena, kwa jinsi mlivyojiandaa mtafaulu vizuri. Maana hamna muujiza hapo rafiki yangu, lazima uwe umejiandaa. Lakini cha pili, na kuomba huko nje ukajue jamii ina shida na kitu gani, wewe ukawe suluhisho kwa hiyo jamii. Na mimi leo nikwambie, huko nje tuna wasomi wengi, lakini tuna shida kidogo na wasomi wenye hofu ya Mungu. Hiyo ndio shida ambayo inatutesa huko. Kwamba baadaye naamini miongoni mwenu watakuwa wanasheria, madaktari, mainjinia. Amina kabisa, watakuwa walimu, watu watakuwa na makampuni yao, lakini huko nje Uko nje hawa watu wapo, ila wenye hofu ya Mungu ni wachache. Tuna shida kidogo na wewe form 6 unayeenda huko nje, rafiki yangu, na kuomba katika kufanikiwa kwako usimwache Mungu. Kadri unavyozidi kuinuliwa, utaenda chuoni, utaanza sasa chuoni. Chuoni hakutakuwa na sisa kukwambia nenda darasani. Hakutakuwa na sisa kukwambia nenda kanisani. Hayupo. Hakutakuwa na walimu wanaokufuata hapo nyuma. Lakini rafiki yangu, utakuwa na hofu ya Mungu kusema Mungu ananiona, acha niende nikasali ili Mungu anisaidie katika maisha yangu. Utakuwa na hiyo rafiki yangu? Au sijibu kirahisi rafiki yangu? Kuna watu wataacha misa na kanisani pale nje ya geti. Nikombe rafiki yangu, dunia huko nje na wasomi wengi. Maana sasa hivi tuna wanasayansi wengi. Zamani wanasayansi walikuwa wachache. Sasa hivi wanasayansi ni wengi rafiki yangu. Lakini zamani tulikuwa tuna shida na wanasayansi ili wakae maabara watutengenezee madawa. Sasa hivi tunao wanasayansi wengi wasio na hofu ya Mungu ambao wanaweza wakakaa laboratory wakatutengenezea ugonjwa wa kuja kutumaliza. Je, wewe utakuwa mmoja wao wanasayansi? Sijibu kirahisi rafiki yangu, nenda taratibu. Sijibu haraka. Miaka michache iliyopita tuliteswa na ugonjwa unaoitwa corona na uliondoa watu wengi duniani. Lakini ni ugonjwa uliotengenezwa maabara na mwanasayansi, ambayo tulitegemea mwanasayansi aje atutatulie matatizo. Tuna magonjwa mengi ambayo bado hayana ufumbuzi, lakini tuna wanasayansi wasio na hofu ya Mungu wanaweza kukaa maabara wakatengeneza ugonjwa wa kuwamaliza wanadamu wenzetu. Je, wewe rafiki yangu unayemaliza utakuwa aina gani ya mwanasayansi? Utakuwa aina gani ya msomi? Na ndio maana kitabu cha Methali kinasema sura ya kwanza ya 7, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Maarifa. Je, rafiki yangu utakuwa mmoja wa wale wasomi wenye hofu ya Mungu wanaomcha Bwana? Hilo swali jijibu moyoni. Kwenu mnaobaki, naombeni katika masomo yenu ongezeni kidogo na kazi za mikono. Tunao wasomi ambao ukitoa yale yaliyoko kwenye vitabu huku nje hawawezi kufanya kitu chochote. Sikiliza vizuri. Tunao wasomi ambao ukimwambia what is Archimedes principle, we umemkosea. Kwambia yani mimi unanijaribu kwa Archimedes. Archimedes principle states that if a body is totally or partially immersed in a fluid, it expresses an upthrust which is equal to the weight of the fluid displaced. Unamwambia subiri subiri, acha hasira, twende taratibu. Rudia tena, anasema Father, mimi unanijaribu kwa Archimedes. Archimedes principle states that if a body, wasomi tunao, lakini nje ya Archimedes, kwamba anawezaje kuitumia Archimedes kwamba akiwa anafua nguo aweke maji kiasi gani ili akiongeza nguo zake haya maji yasimwagike, hawezi kuiapply hiyo Archimedes kwenye kufua nguo. Mungu ni mwema. Tuna wasomi ambao Archimedes principle ataistate bila kukosea hata spelling, lakini kuipeleka kwenye maisha inakuwa ngumu. Ni kwamba rafiki yangu, wewe ambaye bado una muda wa kujiunda, jitahidi unachofundishwa na walimu wetu kwa gharama kubwa. Je, unaweza kukipeleka kwenye maisha? Hapa kichwani pakiwa vizuri, jitahidi na mikono iweze kufanya. Tuna wasomi ambao mikono haiwezi kufanya, ila kichwa kinafanya vizuri. Je, hivi vitu viwili vinaweza vikaenda vizuri? Nikombe rafiki yangu, uwe na Mungu moyoni. Hakikisha moyoni una Mungu. Hakikisha kichwani una akili. Soma kwa bidii. Lakini kwa hii dunia ambayo tunayo sasa hivi, tunahitaji pia kwenye mikono uweze kutenda. Je, unaweza kutenda? Tunaye msomi ambaye akikaa kwenye kompyuta ni mzuri, lakini ukimpeleka field, kila alichokisema kwenye kompyuta hawezi kukileta field. Kwamba tunao watoto wetu ambao wakirudi nyumbani wanaweza vizuri wakakuelezea, kwa sababu wanasoma home economics au food and nutrition, wakakuelezea vizuri kwenye mtihani jinsi ya kupika. Lakini mpe rafiki yangu apike chapati. Sema chapati. Anakupikia ule mkate wa Yesu. Unafahamu mkate wa Yesu? Tunao chapati inapaswa iwe kama kitabu. Chapati ina pages, uongo kweli? Chapati ukila ina table of content, ina chapter 1, ina chapter 2. Hiyo ndio chapati. Sasa hapa naweza nisameheni form 6. Naweza nikaa na mdada wa form 6 ambaye nikimwambia anipikie chapati haezi.
Akipika inalia ko. Mungu ni mwema. Naweza nikawa na mdada wa form 4 ambaye ukimwambia apike pilau hawezi. Lakini food and nutrition ana 98. Hao ndio wasomi ambao tunakuwa nao. Yaani ukimwambia pika pilau anakuambia sasa unga ugali naweka saa ngapi kwenye pilau? Tunaye mtu hapa ambaye kitu pekee anaweza akapika kwa kujiamini ni chai ya rangi. Sema chai ya rangi. Sasa hawa wasomi ni hatari sana kwenye dunia hii ya sasa. Wasomi wa aina hii mwenye division 1, lakini kwenye shughuli za kawaida za mikono hawezi. Huyu ni msomi wa hatari zaidi. Nikuombe ndugu yangu, uwe na Yesu moyoni, kichwani uwe na akili, na mikono yako itende nini? Kazi. Mikono itende nini? Kazi. Kwenye wazazi, leo tunashukuru kwa ajili ya hawa watoto. Waswahili wanasema mtoto kwa mama hakui. Wanapomaliza form 6, ni kweli tayari ni mtu mzima, wako tayari wenye miaka 18, hata mwaka huu ataruhusiwa kupiga na kura, well and good. Lakini haachi kuwa mtoto wako kwa sababu kamaliza form 6. Mtoto kwa mama hakui. Leo Paulo anatuambia tushukuru kwa kila jambo. Tunashukuru kwa sababu hawa wamemaliza. Lakini niwaambie ukweli, kazi ya malezi ndo kwanza inaanza. Kwa sababu katika umri mdogo inawezekana alikuwa na blind obedience, alikuwa anatii kwa sababu ni mdogo. Sasa hivi atarudi nyumbani anaona ni mtu mzima mwenzako. Kazi unayo rafiki yako. Na kizazi sasa hivi akioni aibu kukuquestion, mama kwa nini umeniambia hivi? Baba kwa nini umeniambia hivi? Nikombe mzazi, usisahau mtoto kwa mama hakui. Tuendelee kuwalea hawa, mtawalea mpaka siku anaingia kaburini. Usije ukafika nyumbani anaanza kufanya ujinga kule nyumbani, unaogopa kumwambia. Unaona sasa jamani, amemaliza form 6 atanionaje? Atakuona mama yake, atakuona baba yake. Nikombe mzazi, hawa watoto wenu mkawapende, mkawapende sana. Lakini upendo bila ukweli ni unafiki. Katika kuwapenda hawa watoto wenu, muwe na uwezo wa kuwaambia ukweli katika upendo. Hawako kwenye umri wa kushika fimbo uwachape, wala umeshachelewa. Yaani kama unataka kumpiga vibao sasa hivi umeshachelewa. Lakini ukweli ni kwamba bado mama yake anapaswa amkemee akienda mrama. Hiyo usimnyime, kwa sababu atakapokuja kugundua alikuwa anafanya ujinga na wewe mzazi unamwangalia tu, atakuchukia mara 10. Wanakuja kwenu sasa, sisi tumemaliza kama shule, wanakuja kwenu, wapokee, lakini usisahau wewe ni mama yake, usisahau wewe ni baba yake, usisahau wewe ni mlezi wake. Kwenu wanangu wa form 6, katika kufanikiwa kwenu msisahau amri pekee yenye ahadi. Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza na ya pili inakwambia katika amri 10 za Mungu iko amri moja tu yenye ahadi. Inasema waheshimu baba na mama ili nini? Rudieni kwa sauti, ili iweje? Niwaombe wanangu, hiyo ni amri pekee inayokuahidi ukifanya hiki utapata hiki. Naomba kadri utakavyozidi kuinuliwa, Yoshua bin Sira anatuambia uzidi kuwa mnyenyekevu. Usisahau mikono iliyokufikisha hapo ulipo. Iko mikono iliyokubeba kukufanya uwe hivi ulivyo. Hiyo mikono usisahau. Katika nafasi ya kwanza wako wazazi wako wamepambana sana na wewe, usisahau. Inawezekana huwezi kuwashukuru kwa kuwapa mamilioni, lakini at least wakikutuma utaenda. Hiyo ni shukurani tosha. Wakikwambia usifanye hautafanya, hiyo ni shukurani tosha. Wakikwambia mwanangu njoo utaenda, hiyo ni shukurani tosha. Kwako mwanangu, naomba usisahau waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Sasa unaenda kuwa mwanachuo, lakini kwa mama yako bado ni mtoto wake, kwa baba yako bado ni mtoto wake. Usisahau hiyo. Rafiki yangu, utapewa na mkopo, akaunti yako itakuwa inasoma, lakini rafiki yangu, acha nyodo kwa mama yako. Usisahau hiyo. Kadri unavyozidi kuinuliwa, endelea kuwa mnyenyekevu. Ili nini? Upate miaka mingi na baraka na heri wapi? Duniani.
Lakini pia sio wazazi tu waliokuzaa, wako walimu waliokusaidia kuanzia kindergarten mpaka leo, au pia usiwasahau rafiki yako. Kuna muda hauna cha kuwalipa, lakini at least onesha una appreciate kile walichokufanyia. Kama unashindwa kumpa mtu asante, at least usimtukane. Basi jitahidi rafiki yangu, unapoenda nje, wale waliokusaidia kama huwezi kuwashukuru, basi jitahidi usiwaoneshe dharau. Mungu awabariki sana. Na mwisho nimalizie kwa maneno ya Paulo. Paulo anasema tu, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Mambo matatu ya msingi. Sema la kwanza, sema furahini. La pili, sema ombeni. La tatu, sema shukuruni. Paulo anatuacha na haya mafiga matatu. Rafiki yangu, naomba wakati unasoma hakikisha ni mtu wa furaha. Furahi rafiki yangu, hakikisha unafurahi. Furahia ujana wako. Ndio Biblia inasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Hakikisha ni ujana wenye furaha, lakini usichanganye furaha na raha. Vitu viwili tofauti. Furaha inadumu, raha ni ya muda mfupi. Furaha inadumu, haina majuto. Raha inaleta majuto. Usichanganye furaha na raha. Katika wanafunzi wako, furahia maisha ya wanafunzi, soma kwa bidii, hakikisha una furaha, lakini kuwa makini na raha, maana ziko zinazoleta majuto. La pili, rafiki yangu, usiache kuomba. Sali bila kukoma. Usitegemee tu nguvu zako ukajiona ni genius. Hapana. Soma, lakini pia usiache kusali. Ndio maana Mtakatifu Benedikto anasema ora et labora, sala na kazi. Sali sana, fanya kazi sana. Kimoja kisimwache mwenzake. Usisali tu ukashinda masaa 12 unasali halafu usome, rafiki yangu utafeli. Utafeli, usisubiri wa muujiza. Muda wa kusoma soma, muda wa kusali sali. Sali na saa, fanya kazi sana. Na mwisho uwe mtu tu wa shukrani. Kwa maana nawaambia shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Kumbuka yako mambo matatu: imani, matumaini na mapendo. Katika haya mambo matatu lililo kuu ni upendo tu. Tumsifu Yesu Kristo.